Shafaki Juma, natokea shehia ya Pujini, ya shehia ya Dodo. Naishi Pujini Dodo. Swala hili nalizungumzia kwa furaha. Tuna furaha hasa katika nyoyo zetu. Tuna furaha katika nyoyo, tuna furaha katika serikali yetu ya Mapinduzi ya Zanzibar kutoa hii hati miliki, kwa sababu hili inaondosha migogoro katika shehia, katika vijiji, katika serikali. Yote hayo migogoro inaondoka. Natafuta hati kwa sababu migogoro ni mingi katika jamii, na tuna mgogoro ambao ni mgogoro mpaka saa hizi tushafika mahakama ya ardhi, tushakwenda mahakama ya wilaya, tushakwenda mkoa, mpaka tushafika rufaa saa hizi. Na mpaka saa hizi bado changamoto yetu bado tunayo. Kwa hiyo leo mie nina furaha sana ya kuipokea hati miliki ya kiwanja changu au nyumba yangu. Nadhani hapa mgogoro utanimalizikia. Wanawake itatusaidia kwa sababu sie wanawake tunaoneka hatuna haki. Hatuna hasa haki wala hatustahiki kumiliki kitu chochote. Wanaostahiki kufanya hivyo ni wanaume, lakini saa hizi serikali yetu ya Mapinduzi ya Zanzibar imeamua kutoa hati kwa mtu wowote, akiwa mwanamume akiwa mwanamke, kila mmoja anapewa hati miliki kutokana na sehemu yake halisi.
Jina langu ni Bidambwe Ali Ali, natoka sheria ya vitongoji. Nililokujia hapa ni kutafuta waraka wangu wa kiwanja na nyumba yangu. Fahamu? Kwa sababu ya kuwa palikuwa na mgogoro mkubwa sana kutokana jamaa zake wale mume wangu. Ilikuwa wananambia sina haki kwenye nyumba, lakini mwanamme na mimi twafahamu kwamba nina haki yangu kwenye nyumba. Alinioa toka hana pa kukaa mpaka tukapatafuta pa kukaa, na chanzo cha kukaa matofali niliyatafuta mie mwenyewe. Nikatoa matofali mzigo mzima, nikaenda nikakatiwa ni ndugu yangu, nikampa pesa mkononi, akanambia hana la kugerezea, nikampa, akaenda akanunua na akanikatia matofali, nikaenda nikachukua kwareni, nikaja nikatengeneza jengo. Sasa jamaa zake wote wananilani kwamba mimi sina haki hata chembe ya mchanga, na mimi kama ni kokoto za kutilia linta, nilikwenda mwenyewe kwa kichwa changu mwenyewe mabondeni, mimi na wanangu, ili twatafuta sehemu ya kukaa, kwamba hatuna pa kukaa, shida ziki moja kwa moja. Sasa wote jamaa zake hawayaoni wala hawateteleki jambo hata lile moja, kutokana hawana mapenzi na mie. Zitapunguza sana hasa, ndio maana nikaja zangu moja kwa moja mpaka haki miliki. Nikaja nikatafuta sheria za serikali kwamba zinidhibiti na zinipe waraka wangu ili nipate vile kujitetea kwenye haki zangu.
Kwa jina naitwa Hadija Abdalla Hamisi, natoka sheria ya Utaani, nakaa Mkwajuni. Kweli nimefurahi sana leo kukabidhiwa hati yangu, kwa sababu ni changamoto kubwa iliyopita pita, ushafahamu. Kwa hiyo leo nimefurahi kwa sababu ingenigharimu gharama kubwa sana ya kuitengeneza mpaka nikaipata. Kwa hiyo leo nimetoa kiasi kidogo tu cha fedha. Baada ya kupata haki leo nitaepuka na mambo mengi, kwa sababu nitakuwa kile kitu kiko kwenye mikono yangu au kiko kwenye mikono yetu, kwa sababu ni kitu cha familia. Itaepukana na mambo mengi, fitna, ugomvi. Itakuwa niko haki yangu na niko na nimekimiliki. Wito wangu ni kuwa wafuate watu wa ardhi ili nao wapate hizi hati, kwa sababu ya kuepukana na migogoro mingi. Kama watu wa ardhi pia kuna mambo mengi ya ardhi, kuna migogoro tofauti ya hapa na pale. Kwa hiyo watakapofuata watu wa ardhi wakapata hati ya miliki yao, wanakuwa wanaepukana na matatizo mengi. Pia ukiwa na hati unaweza kupata mambo mengi kama mikopo, ukapata mambo mengi tu ya kifedha ya kumiliki ile hati na kadhalika.
Kwa jina naitwa Asha Suleiman Saidi, ni naibu mrajis Kamisheni ya Ardhi kwa upande wa Pemba, na tukiwa katika shamra shamra za kuadhimisha wiki ya ardhi ambayo imeandaliwa na Wizara ya Ardhi na Maendeleo ya Makazi. Kuna mambo mbalimbali ambayo yamefanyika kuadhimisha wiki hii. Miongoni mwa mambo ambayo yamefanyika ni ugawaji wa hati za matumizi ya ardhi. Mwitikio kwa kweli ni mzuri, wananchi wengi wamejitokeza katika kuhakikisha kwamba wanatafuta haki za matumizi ya ardhi, na kwa upande wa kina mama pia tumeona mabadiliko hasa katika Katika eneo lile la utambuzi wa ardhi tumetoa hati katika eneo la Mfikiwa na tumeona kwamba asilimia ni kubwa sana ya wanawake ambao wamesajili ardhi zao tofauti na maeneo mengine na utaratibu ule mwingine wa kupata hati kwa njia nyingine. Lakini pia katika maeneo mengine ambayo tumewahi kuyafanya huko nyuma ya utambuzi tumeona wanawake wengi wamejitokeza. Sasa ni wito wangu kwamba tuendelee na zoezi la utambuzi wa ardhi kwa sababu hii ni fursa kwa kina mama. Inawezekana huku katika suala la uhaulishaji gharama kidogo zikawa hawaziwezi, lakini katika huku kwenye utambuzi wa ardhi ni fursa kwao, na wengi sana wanapendekeza kwamba suala hili lifanyike ili na wao waweze kumiliki ardhi zao wenyewe.